Ndugu wananchi, kwenye afya leo nimepata nafasi ya kwenda hospitali yetu ya wilaya. Hospitali ya wilaya inatakiwa kujengwa kwa zaidi ya bilioni 3.5 na majengo ya kutolea huduma zaidi ya 26. Tumeanza na majengo 16 yaliyo tayari 7 na mengine 9 yanaendelea katika hatua mbalimbali. Nimefika kuona na kupata maelezo, na yale maeneo tuliyosisitiza waanze mara moja na huduma zianze. Nimepita maeneo yote, huduma zimeanza. Kwa nini tuliagiza huduma zianze kabla majengo mengine hayajakamilika? Kwa miaka mingi Rorya mmekuwa mkigharimia gharama kubwa kwenda Tarime mjini, Musoma mjini kwa matibabu ya ngazi ya tiba ya wilaya. Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu, amefanya mabadiliko na maboresho. Badala ya kuwa na hospitali ya wilaya tu, sasa anajenga pia na hospitali kila halmashauri. Kwa wilaya zenye halmashauri zaidi ya moja, wanapata kila eneo hospitali yao yenye ngazi ya wilaya. Uzuri Rorya ni wilaya moja na halmashauri moja. Kwa hospitali ile inaweza kuitwa ya wilaya, inaweza kuitwa ya halmashauri kwa sababu hadhi yake ile ile ambayo iko hapa. Hospitali ile inaimarishwa na sasa wananchi kwa huduma ambazo zipo, una haja ya kulipa nauli kwenda Tarime. Leo Mheshimiwa Dr. Samia kwa kupanua huu wigo unapunguza mzigo mkubwa wa kutoaji huduma pale Tarime, lakini unawapunguzia gharama wananchi wa kupata huduma huko huko. Nataka niwahakikishie kama nilivyomwambia Mheshimiwa Chege kwamba tunaendelea kumletea vituo vya afya vipeleke huko pembezoni ili wananchi wapate huduma ya awali na ya kati huko huko. Lakini pia tunaendelea kumhakikishia kwamba hospitali yetu ya wilaya tunaimarisha, Mheshimiwa Chege.